Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Naam, na maswali mawili. Moja ni kutokana na jawabu lilotoka sasa ya kwamba kwenye kuandika talaka inabidi aulizwe yule mwandishi kwamba je, hicho alichokiandika amekusudia? Sasa swali langu hapo ni kwamba je, au amemaanisha?
Au amemaanisha
Naam. Naam, sasa swali langu nitakufahamu kwamba ni nani anayemuuliza, muulizaji ni nani? Yeye nani anaye kisheria kwamba nani anayemuuliza, kwamba kishamuuliza yeye ndio kweli itakuwa hilo jawabu litakuwa limetoka. Swali la pili, nimepata kusikia kwamba kuna swala inaitwa swalatu tasbih. Je, swala hiyo inaswaliwaje? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kiporo cha swali lililotangulia kwamba kuandika talaka tunasema sisi ni ushahidi wa ile talaka. Sasa ili iwe talaka kwa kule kuandika, ni nani anayepasa kukuuliza wewe kwamba hii ni talaka? Taban wanaofaa kuuliza na ikawa kwamba ndiyo talaka ni watu wa mke. Watu wa mke ndio wanafaa kuuliza, sio rafiki, sio nani. Saa nyingine vyote ni vishawishi, lakini kwa sababu ya hadithi tuliyoisema mara nyingine kwamba unapokuwa umemueleza mtu tayari ushamshuhudilisha lile ulilofanya. Kwamba ulama wameenda kwamba ahli zake, kwa sababu zamani kulikuwa kuna akhlaqi, sio kama sasa hivi. Kukutokea tatizo, mtu wa kwanza ni wazazi, wanakuwa wepesi, kama vilivyotuelekeza katika Mwenyezi Mungu katika Qur'an kwamba ikitokea farka baina yote, basi wakusanyike hakama min ahlihi wa hakama min ahliha, wakutane ndugu upande wa kike na ndugu upande wa kiume, wayatengeze. Ni urida islahi, Mwenyezi Mungu atawasaidia. Sasa siku hizi imepungua akhlaq kama hii. Mara nyingine anaweza akarejea binti nyumbani akaachwa tu tunamjua kwa sababu mumewe yuko kadha, au tunajua bwana familia ile. La, inatakiwa hatua ya kwanza, binti amerejea au ukorofi umetokea, aulizwe mume, bwana vipi, mbona mwezio kadha wa kadha, mbona iko hivi? Pande zote mbili katika ile waashiruhunna bil ma'rufi, pande zote mbili ziulizwe. Kwa hiyo wenye haki ya kwanza ya kukuuliza nani? Ahli wa mke. Lakini wewe ikitokezea ukamjibu mtu hata wa pembeni yako, mwana wao umechukua, ishakuwa ni talaka, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umetoa ule ushahidi. Takuuliza bwana, wewe umeandika ile karatasi tumesikia umepeleka bwana, ile nini? Nishamwacha bwana. Basi inakuwa ndio tayari ile ni ushahidi wa nini? Wa talaka. Allahu taala a'lam. Na swali la pili, tasbih. Tayib, kweli tasbihi ni swala ipo katika baadhi ya riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani hakuna makindano makubwa sana kuwa swala tasbihi ipo. Makindano makubwa yapo, yani ikhtilafu kubwa ipo kwamba swala tasbihi swaliwa jamaa au haiswaliwi, lakini kuwa ipo ambayo ni Ammi Abbas yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundishwa swala hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa japo katika umri ufanye mara hii moja, maana kwamba ukiweza kila siku, ukitoweza basi usubuhu mara, ukitoweza yani usubuhu ni katika wiki mara moja, ukitoweza fi shahri mara, katika mwezi mara moja, ukitoweza fi sana mara, katika mwaka mara moja. Hivi ndio alivyokuwa. Usipoweza walau fil umri mara, itokee tu katika umri wako umefanyaje, umeiswali salatu tasbih. Na ina kaifia mbili, kuna riwaya ya Abdullah ibn Abbas na kuna riwaya ya Abdullah bin Mubarak, wote ni abadila Abdullah mimbabu mujahada wilaya, yani kina Abdullah ni watu wa kujituma, mashaallah. Abdullah bin Mubarak na Abdullah bin Abbas. Sasa mapokezi ya Abdullah bin Abbas, yeye wanapishana na Abdullah bin Mubarak katika kuanza zile tasbih, wanapishana katika kuanza tasbih. Abdullah bin Mubarak yeye anaanza kuzileta zile tasbih baada ya takbiratul ihram, anazileta 15 15, kisha analeta suratul Fatiha. Baada ya suratul Fatiha na sura analeta 10, itakuwa 25. Anaenda kurukuu 10, 30, anarudi itidali 10, 40, anakwenda sijatul ula 10, 50, anarudi baina ya jilsa Baina sajdatain nayo ni nguzo ile 10, 65, unakwenda katika sijda ya mwisho zinakuwa 75. Hapo anakuweka shamaliza, anainuka moja kwa moja kuja kuanza tasbihi zake wapi? Juu. Huyo ni Abdullah bin Mubarak. Sasa maana yake kwa sababu inatakiwa zile swali tasbihi rakaa ni 4, uziswali kila rakaa mbili 150, kila rakaa mbili 150, rakaa ya moja 75 na rakaa ya pili 75. Huo ndio mfumo wa Abdullah bin Mubarak. Ama Abdullah bin Abbas yeye anaswali akishahirimia tu ile Allahu Akbar, anasoma surati Fatiha na sura. Baada ya hapo analeta 15 kabla hajaenda kurukuu, analeta 15 kabla hajaenda kurukuu. Akitoka kurukuu akienda kwenye kurukuu 10, akirudi itidali 10 35, sijda ya kwanza 10 45, sajda baina julus baina sajdatain 10 55, sajda ya mwisho 10 65. Jilsat istiraha, kuna jilsat istiraha. Ama julus baina sajdatain ni nguzo, alafu kuna jilsat istiraha ile unataka kunyanyuka kwenda juu. Sunna hutakiwi kukurupuka kutoka katika sujudu moja kwa moja kama vile vijana, maana tuna nguvu, maana kijana akitoka pale moja kwa moja ananyanyuka. Ile sio sunna. Sunna kwamba urudi ukae kama unataka kusoma tahiyatu kisha ndio unyanyuke kwenda juu, ndio sunna. Ile inaitwa jilsatu istiraha, kikao cha kupumzika kidogo. Sasa Abdullah bin Abbas pale katika jilsatu istiraha yeye ndo analeta zile 10 kutimiza 75, kisha akishanyanyuka anaanza alhamdulillahi rabbil alamin kama kawaida. Hivi ndio namna inavyoswaliwa salatu atasbihi kwa riwaya hizo mbili. Allahu taala a'lam.